Hello guys, please guys, tafadhali tafadhali, sio kila video tunafaa tupost kwa TikTok. Guys, mnatuuza hata sisi wenye hatupostingi TikTok. Imagine nimetoka kuwatch video ingine ya msichana mwingine fulani, sijajua anaitwa nani na sikuwa nataka kuiweka hapa hapa kwa YouTube kwa sababu hiyo video inaweza niletea shida, maybe Waiguru wangu anaweza kuja aone hii channel. So guys, wacheni niwaambie, huyo msichana alikuwa anasema madamu wake anamwambianga ananuka. So akaenda akachukua panti za Waiguru wake akaanza kuonyesha watu vile ziko na mastains katikati, akaanza kusema ati ananiambianga nanuka, oneni oneni panti vile zinakaa uchafu, hmm? Na hizi panti nimefua, alafu ananiambianga nanuka. Aya, akaenda akachukua hizi masuruali wanaume wanavaanga na thobe, hicho kinguo cha white, akaanza kuonyesha watu, sijui ilikuwa mapupu ama, akaambia watu ona ona kijana wake, hata ni kama amesema kijana ako na 20 years, kijana hata hajui kuosha sijui huko nyuma akimaliza haja kubwa, si mnaona hii ni mapupu, alafu anatuambia tunanuka. Guys, wacheni niwaambie tafadhali tafadhali, you guys, huyo msichana nimeona akiambiwa delete hiyo video, lakini ni kichwa ngumu, anatusi watu. Wacheni niwaambie, Waiguru wangu anashindanga TikTok. My friend, Waiguru wangu anashindanga TikTok. Imagine akiona hiyo video, si juu hiyo video si ni ya Mkenya, si atafikiria pia mimi nafanyanga hivyo jamani. Saa zingine vitu zingine tunafanya haki, tuna overdo, tuna overdo. Imagine unatumia na wacheni niwaambie watu, like let's say for example, kama ulipewa nini, kama ulinunuliwa simu na Mwarabu, just be very careful. Mwarabu anaweza kununulia simu alafu yani kama alikununulia na pesa yake, yani kama gift ama akakwambia hiyo ni yako. Be very careful. Mwarabu anaweza track hiyo simu yako. Anaweza kukubaia sio hiyo simu alafu aitrack. So everything that you will be doing atakuwa anaona tu, atakuwa anajua what you are doing. Hata ukiongea na mtu hawa, by the way guys, wacheni niwaambie ukweli, hawa watu sio kama kwetu Kenya. Hapa Saudi naonanga mtoto akishazaliwa akae hata miezi 3, unaona mtoto amebaiwa simu, mtoto amebaiwa iPad, kidogo kidogo amebaiwa PlayStation. Hawa watu yani ni watu wako advanced kwa nini, kwa hii teknolojia ni nini? Kwa hivyo guys, tafadhali, ni watu wanajua mambo na simu, ni watu wanajua mambo na simu. Hmm? Tafadhali, saa zingine what we are doing on TikTok, saa zingine ni sisi hata tunajiletea shida. Utapata Waiguru wangu ameona hiyo video, ataanza kunitesa bure, ama maybe anizimie wifi with no reason, ama maybe aniambie nitakuwa natumia simu wakati wa kulala. Tafadhali wa Kenya, watafadhali wacheni tukae, yani wacheni tusikue tunaposti kila kitu pale TikTok. Imagine hiyo wifi ni ya Waiguru amekupea, akaona wacha nipee kadama wangu wifi, lakini zile vitu unafanya hazieleweki. Yaani hata unachukua panti ya nini, panti ya Waiguru wako unaonyesha watu social media. Hata afadhali uonyeshane Facebook, kwa sababu Waiguru wengi hawako Facebook. Waiguru wengi wanakuanga either TikTok ama Instagram. Aki walai. Alafu hawa watu maybe watatumiana hiyo video yako. Waiguru mmoja atakuja aone hiyo video yako juu hiyo video imeenda viral. My friend, hiyo video ya kuoneshana panti imeenda viral. Dem anaambiwa delete, ni kichwa ngumu. Hmm? Hiyo video Waiguru akutane nayo, atumie Waiguru mwingine, huyo mwingine atumie mwingine, huyo mwingine mniambie hao watu hawataanza kutusengenya wakisema ati sisi tunafanya vituko kwa nyumba zao. Sijuzi mliona ule Waiguru mwingine alikuja social media TikTok akasema yeye hapendi Kadama. Aya, mwingine akakuja akasema ati Kadama wake anavaanga nguo zake alafu anaposti msichana wake kwa TikTok kama hana hijabu. Waarabu ni wabaya, lakini Waarabu wakiwa wabaya pia sisi ni wabaya, pia sisi tuko wabaya. Hmm? Hata afadhali sasa ule mwenye alipanda kwa kiti akanyonga.
Afadhali mwenye alikuwa anaonyeshana kariba between live kuliko sasa wewe mwenye unachukua panti ya Waiguru unaanza kuonyesha watu mastains. Sisi wanawake tumeumbwa hivyo, lazima tutoe discharge, na kama utoangi discharge you are not normal. Na discharge zinakuanga za different colors. Kuna wale wanatoanga hata za yellow. Kuna watu wagonjwa, they are some people, some women. Hizi chakula tunakulanga msione kama they are healthy. Unapata mtu anatoa discharge yenye inanuka, discharge ya yellow. Tafadhali wa Kenya, na waomba, kila kitu ukipost social media, especially TikTok, kaa chini. Hebu nikuulize wewe, unaweza post panti yako social media ikiwa na hizo mastains, useme hii ni panti yangu, mimi natoanga mastains zinakaa hivi, hata nimeiosha imekataa kuosheka. Kama ndio maana nawaambianga fanya kitu yenye ungetaka wewe mwenyewe ufanyiwe, sio vitu zenye haungetaka wewe ufanyiwe. What are you showing us? And you are a lady. Guys, tafadhali tu imagine mwingine niliona anafungulia machine alafu analala. Hao watu si wanaonanga hizo vitu. Unafungulia machine na unalala hivi, unasema ati Kadama ni akili. Hiyo sio akili my friend, kwa sababu Waiguru wengine, mtu kama Waiguru wangu akiona hiyo video atafikiria mimi sifanyangi kazi. Hiyo ndio ile kitu nafanyanga. Kwa hivyo mwingine hata nikaona akionyeshana ni nini, akionyeshana bedroom ya Waiguru wake na Waititu wake, mpaka anaonyeshana dressing mirror vile huko kunakaa. Yaani simu zingine zinaweza kuwa hacked guys. Utaulizwa nyumba ya Mwarabu ni nani alikupea ruhusa uchukue. Mtu kama mimi nawafanyanga video hapa, mnaonanga hata nikikaa na matuta zangu, nikivaa manguo zangu ma uniform. Si ningetaka show off, ningeenda nichukue nguo za Waiguru nivae nikuja hapa niwaundie video kali. Tafadhali wacheni kufanya vitu zingine zenye zinakaa ni kama mmerukwa na akili. I'm sorry to say that, but you guys mnafanya hata mtu kama mimi pia nionekane kama mimi nafanyanga hiyo tabia, na I'm very innocent. Watu wengine they are suffering, they are innocent, they are suffering because of others. Hizi vitu, mtu mwingine anakuja hapa anaonyesha watu vile aliambiwa aoshe paka. Kuosha paka ni haya, kuosha monkeys to monkeys to monkeys. Hata Kenya kuna watu they are keeping monkeys. Unakuja hapa unaonyeshana vile umeambiwa sijui uoshe paka sijui. Kwani Kenya are we not keeping pakas? Kenya si kuna paka? Paka is a pet, a cat is a pet. Ukiambiwa uoshe osha, sio lazima upost social media mzima. Ile siku utapatikana utasema ulikuwa unaweka vitu za wenyewe kwa social media, ulipewa ruhusa na nani? Surely what we are doing, tafadhali tupunguze, tupunguzeni kiherehere. Wabaya ni Waarabu ni wabaya, lakini Waarabu wakiwa wabaya pia sisi wa Kenya ni wabaya. Tunachangia pakubwa sana sana hii TikTok. Hii TikTok sijui iko na nini. What we are doing on TikTok is very wrong. Unachukua nyumba ya Mwarabu unaenda unaonyesha watu vile inakaa, na hata udelete hiyo video surely. Unaonyeshana, ona vile wanalalanga. Unajua huyo msichana alikuwa analala hivi, anasema wanalalanga hapa wakiwa wawili. Pia mimi hata kama unatumia Kiswahili watu wanajua we ni Kadama na hiyo bedroom sio yako, ni ya Waititu. Kwa hivyo Waiguru akiona atasambasia Waiguru mwingine. Ikifikia Waiguru wangu, Waiguru wangu atafikiria, oh, nikienda aka kanafanyanga hivi, kanatuma video huko kwa TikTok. We, hebu tupunguze kiherehere.